Kwa hiyo baada ya kuinitialize task naona kabisa itakuwa imeenda kwenye requisition task ikisubiri iweze kutumwa na huyu mtu wa ununuzi. Kwa hii action utakuwa unaifanya kwa ajili ya kujaza mahitaji ambayo yanahitajika kwa muda huo, lakini kuweka na taarifa za ziada za kuiwezesha requisition yako iweze kutangazwa na kumpa taarifa za ziada mzabuni aweze kuomba kwa kuendana na sheria pamoja na kanuni za ununuzi wa umma. Kwa hiyo baada hapa nimefanya kwa requisition moja ya non consultants. Hapa bado tupo kwenye requisition. Hapa zinakuja, tulisema kwenye new requisition zinakuja taarifa za requisition zote, haijalishi hizo requisition zimekamilika au bado. Ukiangalia mimi yangu nilioitengeneza sasa hivi ni hii na ina status ya draft, bado haijawa approved, lakini pia bado sijaituma kwa mkuu wa kituo aweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo tulikuwa tuna zabuni mbili, kwa maana moja ya huduma ambayo ni hii ya local fundi, lakini tulikuwa na nyingine ya building material ambayo ilikuwa ni vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi nitafanya tena requisition kwa maana ya ile tenda yangu namba 2 ya vifaa vya ujenzi. Na ili kufanya hivyo, hapa hapa kwenye tender requisition nitaenda chini kulia kwenye icon ya jumlisha hapa. Ukibonyeza icon ya jumlisha, mfumo utakutaka uweke mwaka wa fedha, lakini pia uweke na zabuni ambayo unataka uianzishie requisition kwa mwaka wa fedha husika. Kwa mimi nimeshaweka mwaka wa fedha 24/25 na sasa nakuja nachagua ni tenda ipi ambayo nataka nianzishie requisition. Kwa hapa sasa hivi nasema yangu ilikuwa ni G08 hapa. Naichagua tenda husika, alafu nabonyeza create requisition. Kwa hiyo ukibonyeza create requisition utapata hii requisition number. Umeona hii ni requisition number, lakini requisition number haina item au haina mnyumbuliko wa hivyo vifaa vya ujenzi unavyovitaka kwa muda huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hujavipandisha. Na ili uweze kuweka hiyo list of items au mnyumbuliko wa mahitaji ambayo tunayataka, basi utabonyeza chini kulia hapa kwenye hii icon ya jumlisha, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza mfumo utakupa tenda yako ambayo uliiweka kwenye mpango kama ulivyoichagua, lakini itakupa kabisa ulipanga utumie kiasi gani kwa mwaka wa fedha husika, na kwa sasa una balance ya kiasi gani. Kwa mimi yangu ni milioni 100 na balance ya milioni 100 kwa sababu sijawahi kufanya requisition. Kwa hiyo uta click hapa kushoto na utapata hii option ya kuweka amount ambayo unataka kuitumia au kutangaza kwa sasa. Kwa mimi hapa nasema kwa sasa hivi nataka kutumia milioni 10 mfano tu. Kwa naweza nikaimega navyotaka kwa sababu requisition zetu kwenye NeST requisition tunafanya kwa intended expenditure, unachotaka kukitumia kwa muda huo. Na baada ya kuweka iko kiwango changu nitabonyeza save item. Kwa baada ya kusave item mfumo uta load na utakupa hizi taarifa kabisa kwamba hivi ni vifaa vya ujenzi ambayo bajeti yake kwa sasa hivi unayotaka kuiwekea mnyumbuliko ni hii yenye thamani ya milioni 10. Kwa lakini hapa chini hatuna items zozote kwa sababu hatujasema hizi milioni 10 ni vitu gani ambavyo hasa tunataka tuvinunue vyenye hii thamani. Kwa ili kuweka orodha ya hivyo vitu, basi utakuja hapa kulia kwenye button ya add sub item kuongeza au kuweka orodha ya vitu unavyotaka kuvinunua. Utabonyeza kwenye hii icon ya jumlisha. Ukishabonyeza icon ya jumlisha, sasa utaanza kupandisha hayo mahitaji. Kwa kama tulivyoona kwenye ile requisition ya huduma, na hivi pia ndo tutavyofanya kwenye requisition ya vifaa vya ujenzi au tenda zozote za bidhaa. Unaanza na ya kwanza kabisa hii, natafuta labda commodity hapa. Commodity nitumie labda, nitafute nianze na aggregate. Kwa hivi sio kama navitunga, ila kwenye BOQ yako tayari unavyo. Kwa mimi naweka aggregate, nategemea na aggregate ambayo unataka kununua kwa muda huo ni ya kipimo kipi. Tulisema hapa kwenye description una uwezo wa kufuta, lakini una uwezo wa kuandika au kuongezea taarifa yoyote ambayo unaona kabisa itakuwezesha wewe kumpa taarifa sahihi mzabuni aweze kuweka gharama yake. Kwa mzabuni ana respond kwenye hichi ambacho unajaza kwenye description, wataalamu. Kwa tuwe makini sana kwenye hichi ambacho tunaandika. Nasema labda aggregate yangu mimi ni ya 3/4 inch. Hii ndio aggregate yangu. Oh, nimeshaweka aggregate yangu. Baada ya hapo naweka unit of measure. Nasema hii niweke, nitafute cubic meter.
Cubic meter CBM. CBM ngapi ambazo mimi nazitaka? Nasema hapa nataka CBM labda 10. Na estimated unit cost nasema kwa kila CBM moja ni 80,000. Kwa hiyo inategemeana na wewe unacho BOQ yako inakuelekeza kununua kwa namna gani, au wewe mwenyewe unavyojua kwa nature ya kazi yako utakuwa unafanya receiving kwa namna gani. Mimi nimetumia cubic meter, lakini mwingine anaweza akatumia hata trip. Sasa ukisema trip, lazima hii item yako hapa juu description zake jitosheleze, iseme kabisa kila trip moja ina ujazo wa CBM ngapi, ili mtu ukimwambia trip ni tatu, basi apige hesabu na ulichoeleza hapa kwamba hizo trip tatu zina thamani ya CBM ngapi. Kwa mimi nimesema hapa nataka sawa hizi aggregate za zenye kipimo hiki, lakini kipimo changu ni CBM, lakini nataka quantity ya CBM 10 na kila moja nimeestimate kwa 80,000. Kwa huyu anaweza akatumia hata trip moja kuniletea hii CBM 10 au akatumia trip zaidi ya moja, kwa maana mbili au ngapi, lakini mwisho wa siku lazima afanye delivery ya thamani yenye thamani ya hii CBM 10. Kwa kikubwa zaidi, chochote unachoweka hapa hakikisha una achieve kitu kile kile, yaani mwisho wa siku unapata kile ambacho kipo kwenye BOQ na unatakiwa ukipate kwa muda huo. Kwa baada ya kujaza hizi taarifa, nakuja kwenye delivery period, nasema labda hii nampa labda siku 6. Delivery site, unaweka site sahihi kabisa ambayo unataka haya material yawe delivered, utaweka kwa ufasaha kabisa. Mfano tu nimeweka location yangu ni hii. Kwa baada ya kuweka hizi taarifa utaona kabisa hiki ulichojaza hapa kina thamani ya kiasi gani, na baada ya hapo una save. Kwa hapo utapandisha item moja moja hadi uweze kufikisha matumizi yenye thamani na kiwango ulichosema unaenda kukitumia. Kwa nimesema natumia milioni 10, basi lazima nipandishe hivyo vifaa vyenye thamani ya hiyo milioni 10. Kwa nimeanza na hii natural aggregate ya nchi hizo, na kuja na add sub item nyingine. Kwa nakuja kwenye commodity, labda natafuta sasa hivi nataka kununua cement. Kwa nachagua cement. Baada ya kuchagua cement naongeza labda tulisema kwenye description ndio sehemu ambayo tuna edit, tunaweka taarifa zile ambazo zinaendana tunachotaka. Nasema hapa cement yangu mimi hii ni ya kilo 50, lakini strength yake naweka kabisa hapa, namwekea labda ni 42.5. Ukiangalia niletewa cement, lakini nimeeleza maelezo, nimeongezea maelezo ya ziada yaweze kumwezesha mzabuni kuweza kuelewa. Kipimo cha cement nasema ni mifuko ambayo ni bag, nachagua bag. Quantity nasema labda hapa mimi nataka mifuko 400. Estimated unit cost nasema mfano hii yangu ni 19,500. Delivery period nasema hii haileti labda kwa siku 3. Delivery site naiweka site yangu ambayo nataka mzigo upelekwe kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo utaweka hizi taarifa kwa ufasaha. Kila unavyotumia figa yako itakuwa na kuonyesha kiwango ambacho umeweka kuweza kutumia na utasave au kama haiko sawa una uwezo wa kuedit hapa hapa. Kwa nayo na save. Kwa kila item ambayo nakuwa naiongeza inakuwa inatokea hapa. Na baada ya kutokea nakuja sasa hivi kwenye ku add sub item. Naongeza item nyingine nimalize balance yangu hii ili tuweze kuendelea. Kwa logic hapa ni kwamba kama una items hata 100 ambazo unataka uzitangaze kwa sasa, utapandisha item moja moja, lakini hizo item 100 ambazo unataka uzitangaze basi ziendane na ile figure uliyosema una intend kuitumia pale mwanzo kwenye intended expenditure, na utapandisha item moja moja. Kwa nimeshapandisha mbili na naonyeshwa kabisa balance yangu ni hii 1,400,000, nilichotumia hadi sasa ni 4,600,000 kati ya milioni 10 ambayo nimesema naitumia kwa sasa. Then nakuja hapa nabonyeza add sub item. Kwa nakuja pia na add kitu kingine hadi niweze kumaliza. Kwa nakuja nachagua labda kwa mfano sasa hivi Nataka nipandishe labda matofali. Sasa hapa mimi na items chache ukiangalia kwenye training, lakini tunategemea kwenye live unakuwa na variety za kutosha kulingana na nature ya mradi. Kwa hapa point utachagua commodity husika ambayo unataka wewe uende kuitangaza au inaendana na item yako, lakini kwenye maelezo utaiwekea maelezo ya ziada yatakayomwezesha mzabuni kuweza kuiomba. Kwa hapa mimi nimeandika concrete blocks, lakini naweka maelezo yangu, ila kwenye live najua utakuwa na nature au na item ambayo inaenda moja kwa moja inayofanana kwa asilimia nyingi na hiyo item unaoenda kuitangaza. Kwa hiyo ninaweka hapa labda tofali la inchi 6, sema labda la mchanga na simenti. Kwa hii sio taarifa ambayo unakuwa unaitunga kwenye BOQ, hizi unazo. Kwa hiyo ukishaweka taarifa zako unakuja unaweka unit of measure. Nasema kwenye unit of measure ya tofali labda nasema hii ni piece. Nimechagua piece. Quantity ya hii tofali langu nasema quantity labda ni 1000 na unit cost estimated nasema labda ni 1400. Lengo nataka nimalize ile figure ili tuweze kuona tunavyoweza kuendelea. Delivery period nampa siku 5 na site naweka delivery site yangu. Naiweka shule ya sekondari Amani, mfano tu plot. Kwa baada ya kujaza hizi taarifa then nitakuja chini na nitasave. Kwa hiyo nikisave sasa hivi utaona kabisa balance yangu ni 0. Kwa maana nyingine ile milioni 10 nilosema naitumia nimeitumia yote. Kwa hivi ukishamaliza balance au kwa maana ukitumia kiwango chote hautaweza hautapata option ya kuweza kuadd kitu kingine. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya itemization, ni sehemu ya kwanza, na tuliona kuna sehemu zaidi ya moja za kujaza wakati wa requisition. Kwa hapa nimerudi hatua moja nyuma ili niweze kuendelea. Tenda yangu ilikuwa ni G08. Kwa tenda yangu mimi ni hii hapa G08. Kwa hiyo nitaibonyeza G08 ili niweze kuendelea na kujaza taarifa nyingine, kwa sababu nimeshajaza items. Nimejaza items, narudi ili kuweza kuendelea na kujaza taarifa nyingine za kizabuni ziweze kumwezesha mzabuni kuomba hii zabuni. Kwa kwenye items hapo ukiangalia tayari kuna pata na kuna rangi ya kijani na status yake ni completed, nimeshakamilisha. Naenda kwenye sehemu ya pili ambapo hapa sasa patafunguka na jaza hizo additional details au taarifa za ziada zitazoweza kumwelewesha mzabuni kwenye kuomba zabuni yetu. Kwa kwenye siku hapa naweka siku za mradi wangu. Nasema labda amini siku ambazo nataka material zote tu tumemaliza au awe amemaliza kuzileta. Nasema labda hapa ni siku, nampa labda siku 21 mfano. Hapa chini tumesema natumia performance securing declaration. Ata declare tu kwamba atatekeleza hii kazi kama tulivyokubaliana kwa maandishi na tasaini. Kuna save details. Baada ya kusave, ilikuwa ni hatua ya pili, naendelea kwenye hatua ya tatu hadi nimalize hizi hatua nne. Nakuja kwenye tender calendar. Tumesema kwenye tender calendar kuna sehemu ambayo ya kwanza kabisa unajaza invitation na sehemu ya pili unajaza opening time. Kwa ukija hapa kwenye sehemu ya kwanza, mimi hapa invitation yangu nimeweka tarehe 27 na sehemu ya opening labda hii ya sasa hivi naiweka muda tofauti, nimeweka saa 5 alafu na set time. Then baada ya hapo na save calendar. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu. Kama mtakumbuka mwanzo nilisema hii invitation date ina matter kwa sababu hiyo ndio siku ambayo tenda yako itaweza au itaonekana na mzabuni aweze kuanza kuiomba. Kwa hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ni kwenye kuchagua wazabuni hapa kwenye bidders selection. Akija hapa atabonyeza kwenye select bidders. Akibonyeza select bidders watakuja wazabuni kulingana na eneo husika. Kwa anaweza kuview, lakini baada ya kuview ataona. Lakini kama kuna mzabuni mwingine ambaye atafanya usajili baada